Zilizobamba, na hapa tunaziangazia taarifa ambazo zilizobamba mitandaoni, na wakati huu tunamkaribisha Ali Bakari Mufti, mzee kutokea Mang'ula mkoani Morogoro. Tembea yake madoido kwa madaha kabisa, akifika hapa ni kutuambia tu Msumi, tukaangalia taarifa hii hapa. Mtu bingwa kabisa bwana.
Umeitaja Mang'ula?
Wewe bwana. Kuna mtu akaniambia bwana Mufti yuko Mang'ula, akaambia yuko Mang'ula wapi bwana?
Kwamba tayari nilikuwa Mang'ula.
Msimu wa pepeta tayari.
Kwamba kabla sijafika hapa nilikuwa Mang'ula, nimetokea Mang'ula.
Anakuwa Mang'ula bwana.
Na nikwambie tu Saidi Msumi ni kwamba hao watu wa Mang'ula uliowataja ni miongoni mwa wafuatiliaji wazuri kabisa wa kipindi hichi cha Viwanjani.
Sawa.
Yaani sana wanakufahamu.
Wananifahamu Basi mzigo wa pepeta nitaupokea.
sana. Wakati unazungumzia kuhusiana na press, ulizungumzia namna Shabani Idi Chilunda namna alivyokuwa mtulivu katika uzungumzaji wake. Lakini unafahamu ya kwamba Shabani Idi Chilunda aliwahi kupata fursa ile ya kuwekewa mkono na rais pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Na hata ukipita katika ukurasa wake utakuta ile picha na ameipini pale. Haiondoi hiyo, lakini hiyo picha utaiona na logo ya Azam na mpigaji nilikuwa ni mimi.
Bwana hongera sana. Kweli Mang'ula oye. Basi karibu.
Asante sana Saidi Msumi. Twende moja kwa moja yale ambayo yamebamba katika mitandao ya kijamii kupitia kipindi hichi adhimu kabisa cha Viwanjani, ama kipindi cha michezo, kipindi maridhawa kabisa kabisa. Yes, huyu ni meneja wa Young Africans Walter Hanson, na hapa alikuwa anazungumzia hali ya kikosi chao kuelekea katika mchezo wa kesho wa ugenini dhidi ya KMC, ambapo umefuatilia hapo press hiyo inayowahusisha makocha na wachezaji na manahodha, kwa maana ya kwamba pale umemwona Bakari Nondo Mwamnyeto na huyo Shabani Idi Chilunda. Lakini tumsikie meneja ambaye yupo karibu zaidi na wachezaji naye akizungumzia hali za wachezaji.
Ni mchezo muhimu kwangu kwa sababu ni mchezo ambao tunazihitaji pointi tatu kwa udi na uvumba kuendelea kuwa hai katika mbio zetu za kutetea ubingwa wetu. So kwangu mimi na uona katika hali hiyo, mchezo muhimu, mchezo mgumu kutokana pia na jinsi ambavyo tumetoka kwenye matokeo tofauti, toka kutoa sare dhidi ya JKT, wanatoka kushinda dhidi ya Singida, wana morali ya juu. So tunategemea itakuwa mechi ngumu, mechi nzuri ambayo tutaenda kukutana nayo dhidi ya KMC. Hakuna taarifa mpya ya majeruhi baada ya mchezo wa JKT. Kila kitu kiko sawa kama ambavyo kilikuwa kabla ya mchezo. So kila mtu ambaye yupo kwenye kikosi atakuwa na nafasi ya kuweza kucontend kuwa sehemu ya match day squad kwa siku hiyo. So kila kitu kiko vizuri upande wa medical, hakuna habari mpya ambayo inaweza kumweka mchezaji yote nje kuelekea kwenye mchezo.
Yes, huyo ni meneja wa kikosi cha Young Africans Walter Harrison akizungumzia hali ya kikosi chao. Lakini ukumbuke tu kwamba Walter kabla hajatoa Yanga aliwahi kuwa CEO wa KMC.
Alikuwa mtendaji mkuu wa kikosi cha KMC, lakini pia hata mkurugenzi wa ufundi wa Young Africans Abdihamid Moalin alikuwa kocha mkuu wa KMC, yupo Young Africans hivi sasa.
Hii inaweza ikatia ugumu kwenye mechi hii ya kesho.
Naamini ugumu upo kwenye mchezo wenyewe, lakini kwa Abdihamid Moalin sehemu kubwa ya kikosi anakijua. Kwa hiyo kwa mchezaji mmoja mmoja yeye binafsi kama asavi akiwa kama pia kocha msaidizi akisimama pale, lakini mkurugenzi wa ufundi wa Young Africans atakuwa ana mbinu za kusaidia kwa kocha Hamdi Miloud, lakini mwisho wa siku still Akali ana falsafa zake ambazo ni tofauti na yeye alivyokuwa, ingawaje kwamba ana faida ya kuwa na kuwafahamu wachezaji wa KMC, lakini pia hata KMC wanawajua wachezaji wa Yanga kwa sababu wanaona, wanaishi, wanatazama. Kwa hiyo nadhani ni win-win situation ambayo unakwenda kuona na ni mchezo mtamu kiukweli wa kufuatilia na kuona.
Majira ya saa 10:15 jioni kesho utaweza kuishuhudia mechi hii kupitia Azam Sports 1 HD. Tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine tuone kuna habari gani katika zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii. Hayo ni ya NBC Premier League. Kesho kuna michezo minne. Yes, bwana, mashujaa ni mafundi ama admin wao mara nyingi tunaita hivyo, ni fundi wa kucheza na picha ama graphics. Bwana, angalia vizuri hapa. Wambele ni Rachid Taoussi, kocha huyo wa Azam FC. Unaweza kaona hapo bwana Hashim Ibwe, picha ya Hashim na suti yake. Nimefurahishwa sana kiukweli.
Yani haya yanachagiza mechi yao ambayo inaenda kuchezwa katika dimba la Azam Complex. Wenyewe wanasemaje? Wanatanganyika wote wa Dar es Salaam, makutano yetu siku ya Jumamosi ni Azam Complex. Mechi itachezwa saa 1 kamili usiku na bila shaka yoyote utaishuhudia kupitia channel yako ya Azam Sports 1 HD. Yes. Umevutiwa na nini Faraji hapo katika picha hii? Ukitazama vizuri, nani amependeza? Kuna sababu za kumpongeza huyu designer?
Mbona mayai yamekuwa mengi sana?
Na nafikiri
Mayai.
Na kuna mikate.
Unatengeneza mkate, unatengenezea keki,
Kuna mikate huko. Afu hao ndio wameshika ice cream huko.
ice cream.
Wako vizuri.
Wapo vizuri eh?
Ya, unaweza kuongelea namna gani wame level yao ya ubunifu. Yaani kila baada ya muda kitu wanachokuja nacho kina take attention.
Yes, of course.
Wako very smart kwa kweli.
Na ukitaka kujua ubora wa huyu bwana, subiri yani dakika za jioni wakati ligi inaelekea mwisho mwisho, afu Mashujaa iwe labda inahitaji pointi fulani hivi ili iendelee kusalia katika ligi. Hapo kuna ufundi unaongezeka zaidi.
Sema hiyo creativity ya hatari kiukweli. Yaani ukiona ni pongezi, yani ni kongole kwao, kwa admin, yani kiukweli ni ubunifu wa hali ya juu. Yani ukiona kitu yes kinakufurahisha. Yani ukimwona hapa coach Rashid Taus amevaa hiyo na nini maji yasichafuke mbele. Yani unaona kwa ni vitu fulani hivi, ukiangalia David kule ukwaji unapata nini.
Yes, yeah. Yes,
Kwa hiyo ni jambo moja.
Na kuna mtu hapa anasema graphics designer na kuita mara tatu. Yeah, bwana Fran underscore con 4251. Yes.
Lakini yule sokwe kule kama kawaida,
Yes, kama kawaida.
Subiri ya screen.
Yes.
mzee wa Gombe.
Yes, wazee wa mapigo na mwendo. Yes, hayo ni ya Mashujaa wakichagiza mechi ya Jumamosi ya NBC Premier League. Tutoke hapo twende kwa wenyewe Azam FC. Wenyewe anasema yes, Jumamosi hii kwamba tunarejea nyumbani Azam Complex Jumamosi hii saa 1 usiku tukitarajia kuivaa Mashujaa kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC. Tukutane kwa wingi kwa mtonyo wa shilingi 3,000, kwa maana ya shilingi 3,000. Mtonyo, maneno ya mtaani kidogo hapo. Kwenye watu wa mpira nafikiri watakuwa wameelewa vizuri kabisa. Kwa mashabiki wa majukwaa ya mzunguko ni shilingi 5,000, VIP B na C na VIP A wakilipa shilingi 10,000. Kiingilio rafiki kabisa, unaenda kushuhudia uondo wa NBC Premier League. Azam FC ikikaribisha Mashujaa ambao umeona pale admin akichagiza. Ama sio? Saidi. Ni mechi aina gani?
Na hiyo mechi tamu. Unajua Mwalimu Baresi yani anapenda yani kupishana. Yani wale wachezaji wake akina Sef Karia amepita Azam, lakini wakina Gamal Nasa, akina Cheda katikati, Crispin Ngushi, yani, na kikosi cha Mashujaa ni miongoni mwa timu ambayo yani first 11 yake inajulikana kabisa.
Cheda, Yusuf Dunia,
Lazima unajua kabisa Mpoki Mwakinyuke yupo, nani Zakaria yupo, Baraka Mtui atakuwepo nanilia Ibrahim Ame, golini Patrick Muntari.
Abdul Malik.
Yani unakijua kikosi chake na aina ya uchezaji ambao ukiiona uwanjani unaona yes kwamba hawatokubali kukaa nyuma, lazima watapishana na Azam, na huo ndio utamu ambao tunaenda kuiona kati ya Mohamed Baresi dhidi ya Rashid Taus. Kwa hiyo ni game moja tamu sana kuweza kuifuatilia. Kama hujafika uwanjani, lipia kingamuzi chako.
Unamwambia yes, okay, ndio nilitaka nikwambie hivyo kwamba unamwambiaje mtazamaji wa Azam TV ambaye anamiliki kisimbuzi cha Azam TV afanye nini kuelekea mechi hiyo?
Kulipia mapema tu, yani simu za kutoka Mangula zisiwe nyingi bwana.
Yes.
Mbona hatuoni?
Bwana, sawa sawa sawa. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine tuone kuna habari gani katika zile ambazo zimebamba katika mitandao ya kijamii. Bwana huyu ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Amemposti Moussa Camara Pinpin. Ama sio eh? Ndio hivyo eh? Ni Pinpin eh?
Pinpin Kamara.
Pinpin Camara. Pinpin nini vile maana yake? Ilikuwa ni kwamba ni mtu msijui anasema ni mchekeshaji, mtu mwenye vituko, yani ni mtu ambaye yani ukikaa naye lazima utabasamu.
Ala.
Inavyoelezwa hivyo.
Bwana Pinpin.
Bwana Pinpin Camara. Pamoja na kwamba unaona ana uso wa kistaarabu, wa pole, lakini wanasema ukikaa naye ni mtu fulani wa kuchekesha chekesha, yani hawezi kukuacha ni bila kukuvunja mbavu. Lakini Ahmed anasemaje? Anasema kipa bora wa msimu uliopita Rey Matampi alikuwa Coastal Union, ama Coastal Union, alikuwa na clean sheet 14 kwa msimu mzima. Mpaka sasa Spider Camara ameshafikisha rekodi hiyo akiwa na michezo 18 tu.
Simba Sports imeshacheza mechi 18 za NBC Premier League. Na katika mechi hizo 18 za NBC Premier League wana clean sheet 14 ambazo zipo kwa Pin-Pin Camara. Tuzo ya kipa bora tupewe kabisa. Ni kweli? Ipelekwe kabisa mitaa ya Msimbazi. Wachambuzi kwenu.
Namba hazidanganyi na namba za Pin-Pin Camara zinaonyesha kwamba mpaka sasa hivi ameonyesha ubora mkubwa ambao msimu uliopita golikipa bora aliweza kuonyesha kwa msimu wote. Kwa hiyo kama namba za Pin-Pin Camara katika michezo 18 na clean sheet 14, tunasema kama ligi inaisha sasa hivi tunampa nafasi hiyo na ubora huo ambao ameweza kuonyesha. Kwa hiyo haina ubishi na haina maneno mengi, takwimu zinavunjaga maelezo mengi ambayo
Lakini hapo inabidi umwambie kwamba bado michezo 12.
Bado michezo
Manake hapo tuongezee na muendelezo bora hichi ambacho amekionyesha mpaka sasa hivi.
Yani lazima
Kama kiendelea kuwa bora
na kwa sifa ambazo Simba anazionyesha msimu huu kuna kila dalili kwamba clean sheet zikaongezeka, kwa sababu Simba miongoni mwa timu ambayo imeruhusu mabao machache mpaka sasa hivi.
Mabao 6.
Okay.
Mabao 6.
Okay. Sawa. Yes, tutoke hapo. Hayo ni Ahmed Ally na kipa wake Pin-Pin Camara. Yes. Bwana huyu ni Ally Kamwe, Meneja Habari na Mawasiliano wa Young Africans. Sasa hii ilikuwa ni video, lakini mimi nimeileta hapa kwa ajili ya ujumbe huu ambao Ally Kamwe ameuandika hapa. Labda niwaulize hapa Saidi na wachambuzi. Kesho ndo tarehe 14. Na tarehe 14 ya mwezi wa pili huwa ndio Valentine.
Kila mwaka.
Yeah, of course.
Kwa hivyo mmeandaa maua au mmeandaa pesa?
Maua sasa hivi amekuwa sio sehemu ya upendo. Au msume umeandaa maua.
Kila mtu anajielezea nafsi yake.
Na maua wao hayataki na sisi single na tuzitaki.
Mbona Saidi kama ameandaa ua alafu anaona kama mnataka kumuua hapa. Yaani kuna ua lake. Alafu mbona kama mnataka kumvunja moyo.
Kiukweli sijaandaa chochote. Lakini pia labda nitaandaliwa.
Yaani wewe unategemea kuandaliwa?
Natarajiwa kuandaliwa.
Sio kuandaa wewe mwenyewe.
Natarajiwa kuandaliwa.
Anaweza akapotea huyo.
Basi sawa. Sasa wakati tunasubiri kuandaliwa ua, wewe andaa pesa basi.
Na kesho zuri nitakuwepo hapa inshallah.
Utakuwepo hapa?
Kwa hiyo inawezekana mtu tu akatokea labda surprise by surprise.
Huwezi kukaa hapa kutwa nzima. Sawa, tusome ujumbe wa Ally Kamwe. Anasema nini? Anasema happy Valentine mpenzi wangu Yanga. Hii sio siri tena. Wewe ndiyo kimbilio langu la furaha duniani. Kwenye nyakati zote zitakazokuja mbele yangu, leo hapa duniani na kesho nisiyoifahamu. Nilichagua kukupenda, kukuheshimu na kukulinda milele. Wakati huu ukiwa katikati ya mapambano na kuahidi kubakia kwako na kukupigania, kupigana vita yako kwa jasho langu lote, kwa maana furaha yako ndio furaha yangu. Hayo ni maneno ya Ally Kamwe, sio mimi. Insha Allah, Ijumaa ya Februari 14, mimi rafiki zangu wengi tunaokupenda na kukutakia kheri, tutakuja pale KMC Complex kukuona na kukusapoti kipenzi chetu. Tunakupenda Yanga, the beauty of football. Hayo ni maneno ameandika Ally Kamwe. Ni fundi kidogo wa kuandika andika, na katika sehemu hiyo ya ufundi wake wa kuandika ameiweka hapa, lakini haya yote yanayohusu Young Africans hatujaona jina la yoyote hapa limetajwa zaidi ya Yanga. Huyu bwana inaonekana bado ipo ipo sana.
Kwenye nadhani hii hapo ni fasihi.
Kwenye mambo yale mengine. Yes.
Mara nyingi fasihi haikupi picha pana, taswira pana wa watu wapenzi wa fasihi, lakini ni kupeleka jamii kwamba twendeni tukaiunge mkono timu yetu vovote pale. Unajua furaha, kitu kinachokupa furaha utakipenda, utakilinda, hutakiacha kiondoke kama we mufti.
Ndio.
Yani kwa hiyo kitu chochote unachokipenda na ukifurahi. Na kweli football ni mapenzi ya dhati kwa sisi mashabiki wa football. Yani ukiwa unaipenda timu yako, timu yako itafungwa, lakini hutoiacha. Yani utaumia, lakini kesho utaenda kuisupport. Na ndio hoja ya kuwa mshabiki. Yani hutakiwi kuikatia tamaa timu yako.
Wewe Saidi, hautamani kuona siku moja ukimwona Ally Kamwe akiwa amebeba ua likienda, sio kwa Yanga sasa, likienda kwa maana
Sehemu nyingine hilo ni jambo jema kwa sababu tumeambiwa tuunganishe familia. Na kuunganisha familia unatengeneza kizazi kilichokuwa chema, lakini pia unaongeza umma.
Wa watu. Lazima hii umma uongezeke. Sasa umma unaongezekaje?
Basi mwambie Ally kwamba Valentine ya mwaka 2026 andiko kama hili liende kwa mtu.
Huwezi jua kesho haijafika.
Sio kwa Yanga.
Kwa kashangaa katoka ua.
Inaweza kapindua.
Lakini
Lakini naona hiyo dalili kwa Ally.
baada ya hapo kwa vijana tunawaambia, mimi nawaambia kabisa tusione maua meusi baada ya tarehe 14.
Yes, haya ni mambo tu ya mitandaoni zilizobamba mitandaoni, usibebe ukapeleka mtaani ukasema ni mambo ya zilizobamba mitandaoni.
Mitandaoni.
Ally ni ndugu yetu hapa. Ama sio?
Ndio.
Na ndio maana tumeweza kujadili andiko lake na mengine yanayofuata. Lakini kikubwa tunasubiri kwa hamu kama watu wa michezo kuziona mechi 4 za NBC Premier League ambazo zitachezwa kesho. Moja itaanza saa 8, mbili zitachezwa saa 10, lakini moja itachezwa saa 1. Kama kawaida, lipia kisimbuzi chako mapema kabisa ili uweze kupata uhondo huu wa NBC Premier League. Kwenu wachambuzi, mimi unaniruhusu niondoke?
Na hiyo kauli ndio vijana wanafurahiaga. Msumi, nimemaliza hapa. Sasa unaruhusu niondoke? Kwa sisi tunashukuru sana katika mitandao kutupitisha katika mitandao. Naamini kesho pia kuna zoezi linaloendelea hivi sasa la utiaji saini wa ujenzi uwanja wa Dodoma, ambao naamini kwamba kesho mitandaoni najua lazima ita trend, maana alianza Msigwa wa kutuonyesha ile jinsi video inavyokuwa. Ni jambo jema ambalo utaweza kulishuhudia pia. Shukrani sana Ali Bakari Mufti, mara nyingi akiwa anaondoka mwendo wake unakuwa ni madaha kweli kweli, unaona kabisa hii mangula hii hapa bwana.
Asante sana.
Shukrani sana kwa Faraji Mustafa pamoja na Deo Kingai tukiwa katika kuangazia joto la Afrika pamoja na soka letu. Tukirejea ni The Pitch kuangalia taarifa mbalimbali za kimataifa, hali ya mambo ipoje, tutakuja kuangazia katika The Pitch. Endelea kuwa nasi.